Tumenunua ndege mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni jumla ya ndege 11 mpya. Tumenunua kwa fedha taslimu, hatujakopa. Kwa maana hiyo hatumdai mtu wala hatudaiwi. Tunaelewana hapo vizuri eh? Katika hii ununuzi wa ndege 11 hizi hatumdai mtu wala hatudaiwi. Na katika hizi ndege 11 tumeshaleta ndege 8. Tunavyozungumza hapa zipo kazini, zinafanya kazi mbalimbali za kuhakikisha nchi yetu inajiongezea kipato. Na hapa niseme kabisa hatukununua hizi ndege kama fashion show. Tumenunua hizi ndege ni uchumi. Ndege zinasafirisha watu, wanawahi shughuli zao mbalimbali za biashara, wanawahi makazini, wanaokwenda kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa na kufanya biashara mikoa mingine. Lakini tumenunua ndege ni mapato kwa serikali. Ndege zile kila siti unayoiona kwenye zile ndege, kama nilivyosema, kwa sababu hatumdai mtu wala hatudaiwi, kila siti kwenye zile ndege za Air Tanzania ni mapato ya serikali. Kwa hiyo tunaingiza fedha. Na wengine hapa hapa nimalize kabisa, wanahoji, oh, mimi ndege inanihusu nini? We ndege inakuhusu. Kwa hiyo utulie tu hapo hapo ulipo, kwa sababu ukiona barabara zinajengwa ni sehemu ya mapato ya ndege. Ukiona maji yanaletwa ni sehemu ya mapato ya ndege. Ukiona unakwenda hospitali dawa zipo, au kuna mashine MRI, CT scan mpya za kisasa, ni sehemu ya mapato ya ndege. Kwa hiyo ndege zinachangia sana kwenye pato la taifa. Sio lazima kila mtu apande ndege, ili narudia tena na nasisitiza, hata basi sio kila mtu anapanda basi. Mimi mzee wangu mzee wa basi kule kijijini, yeye ana baskeli yake tu inamtosha. Yeye hata bajaji hapandi. Kwa hiyo kila mtu ana aina ya usafiri anaotumia kutokana na shughuli zake, lakini na kipato chake. Sasa ndege wa Tanzania serikali imewekeza kwa nia njema, lakini pia sio tu kipato kwa serikali, ndege ni ajira. Tunapozungumzia hizi ndege 8, pale kuna vijana wengi wameajiriwa, ma air hostess wale wanaitwa wahudumu wa ndege, lakini marubani wapya wameajiriwa. Katika kipindi hiki tu cha miaka 5 shirika la ndege limekwenda mpaka wafanyakazi zaidi ya 500 kwa sasa hivi. Maana yake hizi zote ni ajira. Sasa kuna mtu ukimwangalia haeleweki, yani hajulikani anachotaka ni nini, ni wa moto au wa baridi. Yani ukimwambia tumeleta ndege zimeajiri watu hataki, lakini akikaa pembeni anataka, oh, Tanzania hakuna ajira, ndege zimeajiri watu.